Poleni na mchezo.
Asante sana dada, asante sana.
Sawa sawa, pengine Simba leo waliwazidi katika eneo gani?
Shukrani. Simba ni timu nzuri sana, so walikuja na plani zao na sisi tulikuja na plani zetu. Nadhani plani tu zimezidiana, ila hawakutuzidi sana leo, tulipambana tu, hawakutuzidi sana Simba.
Mchezo wa leo umewapa somo gani kama wachezaji kuelekea katika msimu mpya?
Mchezo wa leo ni funzo sana kwetu kwa sababu sisi tumepambana na Simba ni timu nzuri, so ni kipimo kizuri kwetu kwa sababu tuna mashindano ya CAF Confederation Cup, so ni kipimo kizuri sana. Tumeruhusu bao moja, lakini kikubwa tumecheza vizuri na kupongeza wachezaji wenzangu pia.
Nimeona mchezo wenu wa dhidi ya Azam mlifungwa goli 5 na mwalimu alisema atafanya marekebisho kutoka kwenye goli 5 mpaka ku maintain goli 1 hapo. Kama wachezaji hiyo mmeichukua na mmejiandaaje katika msimu mpya?
Sisi goli 5 kweli tuliruhusu, lakini ninaona ni tactics za mwalimu. So mwalimu ameona leo amepanga vingine tofauti tofauti, so amekuja na mbinu zake mpya, lakini ni mchezo na matokeo, sio turuhusu magoli, lakini sio kama ni timu mbaya, ila ni wachezaji wazuri. So ni hivyo tu, ni kipimo kizuri pia kwetu.
Umekutana na ugumu gani kama mchezaji?
Ugumu uko mingi kwa sababu mimi mchezaji bado mchezaji chipukizi, lakini nishavuka kwenye chipukizi, sasa hivi napambana. Vitu viko vingi uwanjani tofauti tofauti, so inabidi kupambana tu.
Nani ambaye amekupa changamoto sana ulipokuwa uwanjani?
Leo
Mchezaji gani wa Simba?
changamoto sio kubwa sana bana, wachezaji wote wako vizuri tu.
Ndio.
Yeah, wako vizuri. Changamoto sio kubwa sana.
Unaona kabisa mmeshaiva na mpo tayari kwa ajili ya michuano mikubwa ya kimataifa?
Yeah, tupo tayari na timu yetu iko vizuri, tunapambana kwa ajili ya CAF Confederation Cup na tunajiandaa zaidi. So hamna shida, timu yetu iko vizuri.
Shukrani sana.
Hapo.